Kwa sababu kwenye swala zima la ufundishaji wa ndoa, watu wanaposhindwa kuwa waaminifu katika swala zima la ndoa, hasa mwanamke au mwanaume, pale anapokuwa amekamatwa ugoni ama kuhisiwa kwamba anafanya mahusiano na mtu fulani, imepelekea pia mauaji. Jambo linalotakiwa kufanyika sasa hivi ni elimu kwa wote, na elimu hii inatakiwa ianzie katika shule za msingi, sekondari na vyuo, na hasa wakishirikishwa sana viongozi wa dini kwa ajili ya kuhamasisha jamii kwa ajili ya kujifunza na kuelewa kwamba kuna madhara gani yanayojitokeza kutokana na mauaji haya yanayokuwa yakijitokeza. Maana hiyo ndio njia salama ya serikali hasa kuhusiana na viongozi wa dini kwa ajili ya kutokomeza jambo hili. Kwanza tunapoteza nguvu kazi kubwa ya watu kufanya kazi. Hapa mauaji yanapotokea hasa kwa wale walio vijana na watu ambao kwenye makundi ya kazi, inaathiri uchumi wa nchi kwa sababu wao ni walipa kodi, na wanapokuwa wamepoteza maisha tunapunguza walipa kodi. Cha pili, mazingira ya kiuchumi yanaathirika kwa sababu utendaji kazi na uzalishaji unapungua, kwa sababu kama eneo la mauaji limetokana kwa sababu ya watu kwa ugomvi wa mali na vitu vingine, wengine wameogopa kufanya biashara kwa sababu ya mauaji na kuvamiwa. Kwa hiyo uchumi wa nchi unapotea kwa sababu nyingi na kubwa kwa sababu ya mauaji, kwa hofu, na hizo imani potofu zimesababisha sana mambo ya uzalishaji kupungua. Kwa hiyo uchumi wa nchi unapungua, watu hawafanyi kazi wakitegemea kupata fedha na utajiri wa haraka bila kutumia nguvu kazi. Kwa hiyo kwa sababu ya kutafuta njia hizo, wengi wamekuwa wakitafutwa, wanakimbia, kwa hiyo uzalishaji unakuwa ni mgumu kwa kweli. Kabla ya kufunga ndoa, sharti wale wanandoa wafundishwe, waelekezwe. Kwa hiyo tumekuwa tukiwafundisha, na zaidi hasa swala la uaminifu katika ndoa. Shida iliyopo katika swala zima la ndoa, sasa hivi hakuna ndoa nyingi ambazo zimekuwa zikifundishwa, bali tumekuwa tukishuhudia ndoa zinazo za kubariki. Mara nyingi watu wamejichukulia tu, sio kama utamaduni wa zamani watu walikuwa wakifuata wazazi. Kwa hiyo mtu alikuwa ameoa bila utaratibu, wanaoana bila utaratibu, na kwa hiyo kule kutokufuata mila na desturi za jamii na makabila mbalimbali na desturi za mifumo ya dini, kwa hiyo watu wamejichukulia. Hata leo makanisani tunapata changamoto nyingi, vijana wanaoa lakini bila utaratibu. Kwa hiyo hiyo kuoa bila utaratibu kumechangia sana vurugu katika ndoa na kufikia madhara makubwa.
Jambo ambalo linatusikitisha sisi viongozi na jamii nzima ni kuona kwamba vitendo vya kikatili vinaendelea katika nchi yetu, haswa kwa wanandoa na pia na wale wasiokuwa wanandoa ambao ni jambo si zuri linalofanyika. Tumekuwa tukishirikiana na serikali katika swala zima la kuelezea amani ya watu, kuelezea amani ya nchi yetu, na ndiyo hitajio letu katika nguvu kubwa kujihakikisha tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa nyoyo, anatupa uvumilivu, anatupa subra, lakini subira hiyo haipatikani ila ni mpaka pale mtu atakapohitaji kuipata hiyo subra. Hivyo kutokea vitendo vya kikatili ambavyo vinaendelea mpaka leo, tunasikitika sana na tunaumia sana na tunapata majonzi makubwa kuona kwamba bado mauaji yanaendelea, ile hali ya kwamba kila mmoja ana haki ya kuishi akiwa salama, kila mmoja ana haki ya kulinda uhai wa mwenzake. Kwa hivyo sisi tunakilani kitendo hicho, na kukilani huko inaambatana na ukosefu wa elimu ya ndoa. Vijana na watu wazima wote wanahitaji kutegemeana katika maisha. Hakuna maisha ya mwanaume peke yake na hakuna maisha ya mwanamke peke yake, bali hawa watu wanategemeana katika mahitajio ya nafsi zao na nyoyo zao, na kuona kwamba jambo linakwenda kwa ushirikiano. Lakini sasa imekuwa ni kinyume. Kinyume, watu wanatangaziana ndoa kuwa wanaonyesha ulimwengu wamependana, wanaonyesha ulimwengu kwamba wao wanahitaji kutengeneza familia, lakini baadaye inatokea katika hao watu wawili wakakorofishana kidogo, mmoja anachukua maamuzi magumu, maamuzi ambayo si ya kisheria, maamuzi ambayo yanaleta sura mbaya katika mji ule, katika koo ile, katika kijiji kile, na katika wilaya ile, na katika mkoa ule. Kwa hivyo sasa, linalopaswa baada ya jambo hili nini? Ni kuona kwamba elimu za ndoa zisambae kwa kasi. Elimu za ndoa zisambae kwa kasi, Jambo la upendo liendelee kwa kasi na lielimishwe, lifahamishwe kiundani kutokana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutokana na mafundisho ya manabii waliokuja kufanya jambo walioagizwa na Mwenyezi Mungu, kuona kwamba wale watu wahusika wanasimama katika msingi uliokuwa bora na kupatikana kizazi kilichokuwa bora na kupatikana jamii iliyo salama yenye kuwasilisha mambo mazuri, wenye kufanyiana biashara katika hali ya usalama. Huyu anunue kwa mwenzake na huyu auze kwa mwenzake, na kundi hili wafanye biashara kuwapelekea wale katika hali ya masikilizano yaliyokuwa mazuri. Na tunaposimama katika mimbari zetu, jambo la kwanza ni amani. Ndiyo maana neno assalam, assalam maana yake ni amani, amani, amani. Na neno amani ni jina la Mwenyezi Mungu katika majina ya Mwenyezi Mungu 99. Ni jina la sita, kuonesha kwamba amani ndiyo jambo la msingi. Mahala ambapo hakuna amani, hakutakuwa na masikilizano ya vikao vya kutengeneza mipango mikakati ya maisha yao katika kutanua wigo wa kupata kizazi kilichokuwa salama. Kwa hivyo kuona kwamba unakwenda kwenye msiba wa watu ambao waliitana kwamba wao ni wapenzi, wamechukua hatua ya kuoana, halafu unaambiwa kwamba mmoja ameuawa, kisa ni huyu. Maana yake hapo hakukuwepo na upendo ulio na ahadi iliyokuwa nzuri juu ya mwenzake. Kitu ambacho kinapelekea kwa watu hawa ni kwa sababu jambo lenyewe, mwanaume kama mwanaume, kwa nini anaoa? Na mwanamke jambo lenyewe, kwa nini naolewa? Ni kitu gani ambacho kinapelekea hicho kitu? Kwa tafsiri ya kuwa salama hawaielewi, na ndio waliokuwa jamii kubwa, ndio kitu ambacho kimewapita, hawakielewi katika ufasaha wake. Na hivyo sasa ilikuwa itengenezwe jambo salama la kuwaona wale watu wajuzi wa jambo hili kuja kusoma kwao, wawaone wanazuoni, wawaone ambao wanahisi hawa wana ujuzi wa kuelezea ndoa kwa ufasaha, wapate kuelewa. Lakini mtu hawi na ndoa iliyo salama isipokuwa amepata mafunzo toka alipozaliwa. Kijana anapozaliwa wa kiume apate mafunzo ya majukumu yake, apate mafunzo jinsi ya kuamiliana na jamii. Lakini pia kijana wa kike apate mafunzo ya kuelewa yeye ni mwanamke, ni yapi majukumu yake na ni kipi akitakiwa akifanye. Lakini pia wapate mafunzo ya wazazi. Wazazi nao wawe ni chachu kubwa ya kuwafundisha mapenzi na huba na upendano wa mtu mmoja hadi mwingine mpaka kufikia jamii nzima. Ikiwa ni hivyo, bila shaka mauaji ya kikatili yanaweza yakapungua kwa kasi kubwa. Na kama watakubali, Mwenyezi Mungu habadilishi maneno ya watu, ila watu wenyewe waamue kubadilika. Wakibadilika wao wenyewe, basi na mambo yatabadilika na Mwenyezi Mungu atayanyosha, na dua zetu Allah Subhanahu wa Ta'ala atazipokea kwa hali ya kuwa tuko salama salimini.
Tunasisitiza kwamba ndoa ni jambo zuri, ni jambo ambalo Mungu ameliweka, ni jambo ambalo Mungu anapenda watu waone wakifurahia katika ndoa. Kila mmoja na haki zake kwenye ndoa. Biblia inataja mwanamke amheshimu mwanamume, amtii mwanaume, na mwanamume ampende mwanamke. Kwa hivyo kama mwanaume akimpenda mwanamke hawezi kumpiga, hawezi kumfanyia ukatili wowote, kwa sababu anapojipenda yeye mwanaume, hali kadhalika anatakiwa ampende hivyo hivyo na mwanamke. Kwa hiyo mambo haya yakizingatiwa, maana yake ni kwamba ndoa kinatarajiwa kuwa kitu kizuri, kitu ambacho watu wanaishi kwa amani, watoto nao wanaishi kwa amani, na mwisho wa siku taifa linakuwa na amani. Matatizo yote yale yanakosekana, hayatakuwepo. Pamoja na mahubiri ya kila Jumapili, lakini huwa tunakuwaga na mikutano ya hadhara kuwafundisha watu. Na si tu hivyo, wakati mwingine tunakuwepo na kampeni maalum ambazo mnaweza kuamua kwenda vijijini kuzungumzia masuala ya unyanyasaji, kwa sababu kibiblia pia hii sio sawa. Kwa vitu kama hivyo tunavishughulikia.
Na wakati mwingine tunaanzisha hata timu za kutembea, tunaonyesha mpaka na mambo ya sinema vijijini ili kuhakikisha kwamba elimu inafika kwa watu na watu wote wanafanya kama vile ambavyo Mungu anataka wafanye. Kitu ambacho kinatakiwa kufanyika kwa kweli ni nguvu iendelee kuongezeka, serikali nao wafanye upande wao, sisi kama viongozi wa dini na sisi tufanye kwa upande wetu bila kutegea. Inawezekana kubadilisha mambo. Na wito wangu ni kwamba pamoja na mambo mengi tunayofundisha makanisani, hata kwenye mikutano yetu ya hadhara, watumishi wa Mungu, tusiache kuzungumzia swala la unyanyasaji maeneo yetu yote, iwe kanisani, iwe nje, au iwe kwenye project yoyote inayohusisha mambo ya kanisa.